Rafiki yangu, nataka nikuulize, hivi unajua kwamba kila maumivu kwenye maisha yako yana faida? Na ni lazima upokee zawadi ya maumivu kwenye maisha yako, ndipo utaweza kufika kule unakoenda haraka sana. Kuna watu wengi duniani wanakwepa maumivu ya maisha yao, lakini leo nataka nikwambie, kuna watu kupitia maumivu leo wamepata matokeo makubwa. Tunachukua mfano mzuri wa maisha ya mama yetu Mary au Mariamu. Tunamwona majanga aliyopitia baada ya kutokewa na malaika Gabriel, akamwambia wewe umebarikiwa na kutukuzwa kuliko wanawake wote. Lakini baada ya hapo kilichotokea, mume wake Joseph akataka kumwacha. Lakini si hapo tu, baada ya kuzaa mtoto Bwana Yesu, tunaona Herode anataka kumaliza. Lakini si hapo tu, mambo mengi amepitia, na hata siku ya kuja kusubiri Roho Mtakatifu ashuke, aliungana na watu wengine kumpokea huyo Roho wa Bwana. Kwa hiyo tukikaa tukapiga picha tukaona, je, utukufu ule zaidi ya wanawake wengine ni upi? Maisha na safari ya maisha, lazima ujue kwamba kuna wakati unachokiona ni kama maumivu, lakini ni mapendeleo makubwa sana. Kwa tunachoweza kujisifia kwa maisha yake ni kwamba tunaona alikuja kumzaa Bwana Yesu. Lakini hebu angalia, Yesu amekuwa akanyanyaswa, akateswa, akaumizwa, mwisho wa mwisho kufa. Lakini furaha inapatikana kwenye ufufuo wake. Furaha inapatikana kwenye ufalme wake. Furaha inapatikana kwamba anaweza asiwe anaonekana, lakini anatenda mambo yanayoonekana. Roho Mtakatifu anaweza akae ndani ya mioyo ya watu, lakini aoneshe mambo makubwa kwenye maisha ya watu. Hiyo ndo favor ambayo tunasema Mariamu aliweza kuipata. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna kipindi cha maumivu makubwa sana unakipitia leo, lakini ni somo la kuja kukufanya mtu ambaye utakuja kuishi maisha ya furaha milele. Na si kila safari ya maisha yako kwamba itaweza kuwa rahisi kama unavyofikiri. Hata kama magumu yataendelea, hata kama changamoto zitatokea, hata kama vikwazo vitazidi kusonga, unachotakiwa ni kujiambia kwamba ipo siku mambo yatakaa sawa. Na ukiwa kwenye system hiyo, tengeneza ujasiri, tengeneza imani katika Kristo na anza kujiambia kwamba hakika hili nalo linapita. Watu wengi duniani leo wanaumia. Watu wengi duniani leo wanateseka. Watu wengi duniani wamekata tamaa kabisa, wanahisi kama maisha ya duniani ingebidi yawe marahisi. Lakini nataka nikwambie, maumivu hayapo kwa ajili ya mbuzi, ya bata, ya kunguru, ya mbwa mwitu. Yapo kwa ajili ya mwanadamu, lakini kupitia yale maumivu furaha ndipo ilipo, kama una Kristo ndani ya maisha yako. Lakini kama upo nje ya Kristo, rafiki yangu, utaumia hapa duniani, lakini mwisho wa mwisho pia na jehanamu utaumia. Leo lazima ajifunze kwamba maumivu ni ya muda, na hata kama yakienda kwa muda mrefu, unachotakiwa ni kuongeza imani, na imani ndo password ya kuondoa maumivu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.